Unapokuwa unaomba. Nitakupitisha kwa dakika chache kwa haraka sana. Nafikiri tumeshatoka live. Yes, God bless you. Nakupitisha kwa haraka kwa dakika kama 10 hivi, alafu then tuwe tumemaliza. Faida za maombi. Amen. So unapokuwa unaomba usiwe tu kwamba unaomba tu kwa sababu ni ratiba. Kuna kitu ambacho unakijua ambacho kinakumotivate kwenda kwenye eneo la maombi, kwenda kuomba. Amen. Yeah. Jambo la kwanza ni unapokea nguvu mpya. Kila wakati unapoomba unapokea nguvu mpya. You renew your strength. Kuna nguvu mpya inakuja ndani yako. Uwezo mpya unakuja ndani yako. So anayeomba afanani na yule asiyeomba kwenye viwango vya nguvu rohoni, kwenye uwezo hawafanani. Isaya 40:31, wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Kwa hiyo kila maombi unayokuwa unaomba yanaondoa uchovu wa kiroho na uhai mpya wa kiroho unaingia. Uchovu wa kiroho unaondoka, uhai wa kiroho unaingia. Amen. Kwa hiyo ukitaka kwenda mbali zaidi, make sure unapata muda wa kuomba. Lakini namba 2, maombi yanakupa mwelekeo wa kiungu. Supernatural direction. Kila wakati unapoomba Mungu anakupa mwelekeo, nini ufanye, namna gani ufanye. So watu ambao hawaombi hawanaga direction, wanaenda kwa kuguess, wanaenda kwa kukisia, wanaenda kwa kuwazawaza, hapa tutaenda itakuwaje, hapa itakuwaje. Yeyote anayeomba anapata mwelekeo wa kiungu. Anapata mwelekeo wa nini? Wa kiungu. Nitakufundisha na kukuonesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. So kila wakati ambapo Roho Mtakatifu anakufundisha, unapokuwa unaomba, anaanza kukupa mwelekeo wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la tatu, Mungu anafungua mbingu. Kila unapoomba Mungu anakufungulia mbingu juu ya kazi zako, mbingu juu ya kiroho chako, mbingu juu ya huduma yako, mbingu katika kila eneo. Yeyote anayeoperate katika mbingu zilizo wazi inategemea sana maombi yake. Maombi yako ndio ambayo yanaathiri mbingu zako, aidha mbingu ziwe zimefungwa au mbingu ziwe wazi. Amen. So kila unapoomba unafanya mbingu zako ziwe wazi. Utakachokuwa unaomba unapata kwa urahisi. Amen. Jambo la nne, maombi yanakuletea utulivu wa moyo. Utulivu wa moyo stroke andika amani. Kwenye kitabu cha Wafilipi sura ya 4 kuanzia mstari wa 4 kwa mstari wa 6 anasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba. Alafu anamaliza anasema na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi. Ukitaka amani ya Kristo ikae ndani yako, moja ya eneo ambalo unatakiwa uwe na nguvu ni eneo la maombi. Watu ambao wanaomba wana uwezo wa kukamata amani yao. Jana nilikufundisha amani ni utulivu wa ndani. Katikati ya vita, katikati ya mapambano, unasikia kuna utulivu katika utu wako wa ndani. So kila mtu anayeomba ana uwezo wa kusecure the peace in his heart. Ana uwezo wa kuidaka, kuikamata amani kwenye moyo wake. Nisikilize kitu kimoja cha msingi sana. Amani ni kitu cha muhimu mno kwenye maisha yako. Amani ni kitu cha msingi. Na hii amani ninayoizungumza sio amani ya duniani. Amani ya duniani ina kikomo, ina kitambo. Amani ninayoizungumzia ni amani ya Kristo, ambayo mstari wa 7 wa Filipi sura ya 4 anasema na amani ya Mungu, amani ya Mungu, amani ya Mungu. Hii sizungumzia amani ya watu, amani ya Mungu. Kwa hiyo ukishakuwa na maombi utajikuta ndani yako kuna peace. Kuna peace. Lakini pia jambo la tano, maombi yanakusaidia kuimarisha ulinzi wako wa kiroho. Ulinzi wako wa kiroho yanasaidia Imarisha ulinzi wako wa kiroho. Zaburi ya 91 mstari wa 11, maandiko yanasema, kwa maana Mungu atawaagiza malaika wake wakulinde. Nilizungumza juzi nikakwambia kila wakati unapokuwa unaomba unaruhusu malaika kufanya kazi. Unapokuwa unaomba unaruhusu malaika kufanya kazi, ila unaposifu unamruhusu Mungu kufanya kazi. So ili malaika waingie kazini lazima kuwe na muombaji. Unataka ulinzi wa kimungu kwenye nini? Kwenye lile eneo ambalo unataka kuexperience ulinzi wa kimungu, hakikisha unaomba. Ulinzi wa kiungu kwenye huduma, ulinzi wa kiungu kwenye ndoa yako, ulinzi wa kiungu kwenye biashara, ulinzi wa kiungu kwenye ofisi yako, make sure unaomba. Maombi ni ngao dhidi ya mashambulizi ya adui. So kuna mashambulizi yatakuja. Ukiwa unaomba unatoka mbali na ukanda wa mashambulizi, utakuwa mbali na ukanda wa mashambulizi. Lakini pia namba 6, maombi yanajenga ushirika wa kina na Mungu. Maombi yanajenga ushirika wa kina na Mungu. Kila wakati unapopata muda wa kuomba namna hii, mchana unaomba, asubuhi unaomba, usiku unaomba, unajenga ushirika wa karibu na Mungu. Kila mtu aliye na mpenzi, kila mtu mwenye mpenzi wake anapenda kuongea karibu na mpenzi wake kila wakati. Napenda kuongea na mke wangu karibu kila wakati. Nikiona nimemisi nampigia video call. At least hata kama sio kwamba nimeongea naye tu, basi nimuone hata sura yake. So kwenye eneo la maombi ni mahali ambapo unaenda kushibishwa na sura ya Mungu. Ukitaka kushibishwa na sura ya Mungu, kaa kwenye eneo la maombi. Mungu ni mpenzi wako wa karibu. Na kwa sababu Mungu ni mpenzi wako wa karibu, eneo ambalo linafanya ushirika wako na Mungu uwe ni ushirika wa kina, uwe ni ushirika wenye nguvu, ni eneo lako la maombi. Hakikisha maisha yako ya maombi yako vibrant, yako na nguvu. Kwa hiyo maombi ni fursa ya wewe kujenga ushirika na Mungu. Maandiko yanasema kwenye Yakobo 4 mstari wa 8, mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Na moja ya njia ya kumkaribia Mungu ni njia ya maombi. Maombi sio njia pekee ya kumkaribia Mungu, lakini maombi ni moja ya njia ya kumkaribia Mungu. Maandiko yanasema mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Kwa hiyo ukitaka ku strengthen your fellowship, your intimacy with God, prayer is one of the way. Namba 7, maombi yanafungua milango ya fursa. Maombi yanakufungulia mlango wa nini? Wa fursa. Ufunuo 3 mstari wa 8, tazama nimeweka mbele mlango ulio wazi. Kuna fursa unazitamani, Roho Mtakatifu anaweza akakufungulia mlango kwa njia ya maombi. Namba 8, maombi yanavunja vizuizi. Maombi yanavunja vizuizi, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu. Zekaria sura ya 4 mstari wa 6. Roho Mtakatifu akitaka kusaidia kutoa kwenye vizuizi ambavyo unakutana navyo kwenye maisha, vipingamizi, anakualika mahali pa maombi. Watu wanaoenda mahali pa maombi ni watu ambao wanashinda vizuizi ambavyo vinawashinda wengine. Namba 9, maombi yanakujengea nidhamu na stamina ya kiroho. Nidhamu na stamina ya kiroho. Maombi endelevu yanamjengea mtu uimara, yanamjengea mtu nidhamu. Maandiko yanasema kwenye Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17, ombeni bila kukoma. Kuomba bila kukoma sio kitu rahisi, ni nidhamu iliyojengwa katika utu wa ndani. Maombi ni moja ya kitu ambacho kinakusaidia kujenga nidhamu, kujenga nidhamu. Amen. Amen. Kwa hiyo watu ambao wanatembea na discipline, spiritual discipline, ni watu wenye nguvu kuliko watu wanaotembea na mihemko. Kuna watu ambao utasikia wakisikia maombi ya aina fulani, haya ni maombi ya kubomoa, ndio hayo maombi yanahudhuria. Watu ambao wanaweza wakaenda kwenye maombi kila wakati, iwe ni kubomoa, iwe ni kuvunja, iwe ni kujiombea wao, hawa ni watu waliojenga discipline, waliojenga nidhamu. Hatuendeshwi tena na mihemko ya kwamba tuna maombi ya mwisho wa mwezi to yale sasa tunatokea. Tuna uwezo wa kutokea kwenye maombi wakati tunajisikia na wakati hatujisikii. Amen. Na kitu kinachofanyika hapa ni nidhamu, unaijenga nidhamu.
Amen. Kwa hiyo maombi yanakusaidia kujenga nidhamu ya kiroho, na nidhamu ya kiroho inakuhakikishia ushindi wa kiroho kila siku, kila siku. Kitabu cha Luka sura ya 18, imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala msikate tamaa. Siku zote. Hiyo ni nidhamu. Watu wanaoweza kufanya kitu kile kile siku zote ni watu wenye nidhamu. Watu wanaoweza kuamka wakati wengine wamelala, hao watu wana nidhamu. Watu ambao wanaweza kwenda kuomba wakati watu wengine hawataki kuomba, hao watu wana nidhamu. Jenga nidhamu ya kila siku kuomba. Namba 10, maombi yanakuletea ushindi wa kila siku, daily victory. Maombi yanakuletea ushindi wa kila siku, kila siku. Kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 2 mstari wa 14, lakini ashukuriwe Mungu atupae kushinda siku zote. Atupae kushinda siku zote. Imagine Mungu anatupa kushinda siku zote. Sio kwamba tuna ushindi wa leo kesho hatuna ushindi. Maandiko yanasema ashukuriwe Mungu atupae kushinda siku zote. So katika mahali pa maombi ndio mahali ambapo we secure our daily victories. Kila siku tunaweza tukajipatia ushindi from the place of prayer. Kwa hiyo mahali pa maombi ndipo ambapo tunajitengenezea ushindi wa kila siku, ushindi wa vita, ushindi wa changamoto, ushindi wa majaribu kila siku. Ninakuombea katika jina la Yesu, Mungu akupe nguvu ya kuomba kila siku. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, nipe nguvu mpya, nipe mwelekeo mpya, nipe amani katika moyo wangu, nipe nguvu katika utu wangu wa ndani, nifanye kuwa chombo cha maombi, nifanye kuwa chombo cha baraka, chombo cha shuhuda, chombo ambacho kitakudhihirisha wewe duniani katika jina la Yesu. Sitakuwa dhaifu, sitakuwa mnyonge, sitakuwa dhaifu, sitakuwa mnyonge, sitakuwa dhaifu, sitakuwa mnyonge katika jina la Yesu. Sema tena, sitakuwa dhaifu. Sema sitakuwa mnyonge. Sema utu wangu wa ndani utakuwa wenye nguvu. Nitakuwa sababu ya watu wengi kumjua Mungu. Nitakuwa sababu ya watu wengi kuanza kumtafuta Mungu kwa njia ya maombi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Majirani wanaonizunguka watamjua Mungu kupitia mimi, watamtafuta Mungu kupitia mimi. Marafiki zangu nitawavuta kwenye nyumba ya Mungu, nitawavuta kumtafuta Mungu katika jina la Yesu. Maisha yangu yatakuwa harufu ya manukato, maisha yangu yatakuwa harufu ya manukato katika jina la Yesu. Sehemu yoyote nitakayopita nitanukia vizuri. Sehemu yoyote nitakayopita nitakuwa chachu ya watu kumjua Mungu, ya watu kumfahamu Mungu katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Paza sauti yako ya imani kwa jina la Yesu. Mungu akubariki kwa jina la Yesu. Hongera kwa kuomba. Usiache kuomba kila wakati.